Katika hii siku ya Jumapili ninawakaribisha katika hii ibada ya Kiswahili, na Mungu atatubariki tukiwa pamoja. Hebu tuombe. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru jina lako wakati huu mwema. Tunajua wewe unatupenda na sisi ni watoto wako. Ninaponena neno lako, naomba uniongoze ili watoto wako wabarikiwe na wewe, katika jina la Mungu Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Leo wapendwa, nataka tuangalie mambo mawili au matatu kuhusu jinsi vile tunakaa hapa duniani kama wanadamu, kama watu wa Mungu. Tujue vile tuko na tujiulize maswali mawili matatu vile tutaendelea kumtumikia Mungu hata wakati huu wa janga hii la corona. Mungu anatupenda na Yesu ndiye nuru yetu. Yesu ndiye atatusaidia. Na sisi tukijiona mbele za Mungu, tunajiona sisi ni wenye dhambi. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujua kama sisi ni watu wenye dhambi, ni mambo gani tutafanya ili tumrudie Mungu. Nyakati za mwisho, Biblia inasema kutakuwa na wakati wa taabu. Watu watakuwa na ubinafsi mingi, watu watakuwa na wanamtukana Mungu. Hiyo mambo yote tumeiona katika hii dunia, lakini Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu ni mwenye rehema nyingi. Kwa hivyo wapendwa, tujiulize tunatembeaje na Mungu wetu. Ni wakati mzuri kama Wakristo tuamke, kanisa tuamke, tumrudie Mungu kwa sababu yeye anatupenda. Tumekaa kama tumezoea Mungu sana, lakini hiyo haifai. Lakini tukimgeukia Mungu, Mungu atatufanyia maajabu. Siku hii ya leo, hebu tufikirie vile tumeenda mbali na Mungu wetu, vile tumekuwa mbali na Mungu wetu, na yeye kila wakati anatupenda na anatufanyia makubwa. Ni kama sisi tumekaa kama watu ambao wamezoea Mungu sana. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujiuliza tutatoka katika hii shida namna gani? Na tukiangalia kama kanisa ile ya kwanza, tunaona vile hawa watumwa wa Yesu vile walikuwa wanaendelea. Na kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2:42 kuendelea, hapa inasema hawa wote waliendelea kujifunza kutoka kwa mitume, kuishi pamoja kidugu, kumega mkate na kusali. Miujiza na maajabu mengi yalifanyika kwa njia ya mitume, hata kila mtu akajawa na hofu. Waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja, na mali zao waliwagaiana. Walikuwa wakiuza mali na vitu vyao, kisha wakagawana fedha kadiri ya mahitaji ya kila mmoja. Waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao na wakashiriki chakula hicho kwa furaha na moyo mkunjufu. Walimtukuza Mungu, wakapendwa na watu wote. Kila siku Bwana aliwaongezea idadi ya watu waliokuwa wakiokolewa. Yesu anatupenda. Na hii kanisa ya kwanza tunaona vile walikuwa wanaendelea, walikuwa wakiendelea kujifunza kutoka kwa mitume, na hiyo walifanya kwa bidii, na tunaona walikuwa wakiishi pamoja kama wadugu, walikuwa na upendo mwingi, walikuwa wana umega mkate wakiwa pamoja, walikuwa wanasali. Na hiyo mambo manne ilifanya hiyo kanisa la kwanza isimame vizuri. Sasa sisi wapendwa, hata tukiwa nyumbani tusisahau ati Mungu ako mbali nasi. Mungu ako pamoja nasi. Mungu yuko karibu nasi, na ni vizuri tuamke na tumrudie. Wapendwa, Tumtafute Mungu kila wakati, tumfuate kila wakati, na Mungu atatutendea makubwa. Tuwe kama hiyo kanisa la kwanza, tumrudie Mungu, tuwe na uokovu katika mioyo yetu, tumfanye Yesu awe mwokozi wetu wa maisha yetu. Upendo kati yetu uonekane kila wakati, kwa sababu Mungu ndiye anatuongoza na tutafurahi tukiitwa Wakristo. Tuwe na imani kubwa katika Mungu wetu. Tuwe tunajua kila wakati sisi sote tu mwili mmoja wa Kristo, na kila mmoja wetu anatakikana katika kazi ya Bwana. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tumrudie Mungu, kwa sababu kila wakati Mungu anatupenda na anatufanyia makubwa. Kwa hivyo wapendwa, tumrudie Mungu na tumgoje, na atatufanyia makubwa. Katika jina la Mungu la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.